Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Vibarua wanaofanya kazi katika ghala la kusambaza marumaru la Sunda Tanzania Limited jijini Dar es Salaam wameiomba serikali ya Tanzania kuchunguza manyanyaso wanaodai kufanyiwa wakati wanapofanya shughuli za kushusha na kupakia marumaru katika ghala hiyo. Wakiongea na Kurasa, vibarua hao wamesema kuwa wamekuwa katika mazingira hatarishi kwa miaka mingi sasa na yasiyovumilika, hivyo wanaomba msaada wa serikali katika kubaini manyanyaso wanaofanyiwa dhidi ya uongozi wa ghala hiyo.
Serikali kweli, kama serikali kama ipo, kama tunavyoamini kweli serikali ipo, inabidi wizara husika iwe inatembea kwenye magodauni kama haya, kampuni kubwa kama ile, lakini hata siku moja huwezi kumkuta labda waziri kaja wala mtu wote kuangalia matatizo ya pale. Watu wanaumia kila siku hivi, nakwambia kuna mtu kajikata huko mkono unakaribia kukatika, kapewa shilingi 10,000, kaenda nyumbani, yuko nyumbani Tabata sasa hivi.
3,200 haiwezi kumkomboa mtu na familia yake. Kampuni inataka kontena zaidi ya 100 kwa mwezi mpaka 200, lakini ina uwezo wa kununua magodoni mengine, lakini haina uwezo wa kusema inamwongeza kibarua wake hata shilingi 2,000. Hakuna kampuni isipokuwa na unyanyasaji.
Hata hivyo, Kurasa ilipotaka kuongea na uongozi wa ghala hiyo kujibu madai hayo, ilikumbana na kikwazo cha geti kufungwa ili kuwazuia waandishi wasione viongozi. Tuendelee na Kurasa. Wodi ya wazazi katika hospitali ya Amana iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam leo imepokea kitanda cha kufanyia operesheni kwa wakina mama wajawazito chenye thamani ya shilingi milioni 3 za Tanzania. Kitanda hicho kimetolewa na mfuko wa PPF na kusaidia katika kuwezesha wamama wajawazito kufanyiwa upasuaji kwa umakini zaidi pindi inapobidi wakati wa kujifungua. Kitanda hicho kimekabidhiwa leo na mbunge wa Ilala Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu na kuombewa kitumike kwa kusudi la Mungu na viongozi wa dini mbalimbali wa wilaya ya Ilala.
Tunakushukuru kwa ajili ya zawadi hii ambayo imetolewa na hawa ndugu zetu wa PPF.
Hii ni mara ya pili sasa. Taa za kufanya operation ambazo zina gharama zaidi ya milioni 11 walishatuletea mwaka jana, na mwaka huu umechangia kitanda hiki ambacho kitasaidia kuwasaidia kina mama wajawazito wanapopata complications kwenda kutaka kujifungua, basi wataalamu wetu watakuwa na kitanda cha kisasa ambacho kuokoa maisha ya mama na kuokoa maisha ya mtoto.
Sasa tutakuwa tuna vitanda vitatu, tunaweza kufanya operation tatu kwa wakati mmoja. Lakini nia yetu ni kwamba 2016 itakapofika tuwe tuna uwezo wa kufanya operation 5 kwa wakati mmoja.
Tunaomba na mashirika mengine, sio haya tu ya umma peke yake, lakini hata private company pia zitoe misaada kwa hospitali zetu. Watanzania wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa, hospitali zetu nyingi zimekosa vifaa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Walinzi wanaotoka katika kampuni mbalimbali za ulinzi nchini Tanzania wamemtaka waziri wa ajira nchini Tanzania kuchunguza sababu za ajira zao kushindwa kupewa uzito, ikizingatiwa kuwa kazi wanaofanya ni ya kuhatarisha maisha yao ili kulinda usalama wa raia na mali zao. Walinzi hao wameyasema hayo jijini Dar es Salaam leo walipokutana kutoka katika makampuni mbalimbali ya ulinzi katika mkutano wao wa kuunda umoja wa walinzi nchini Tanzania.
Serikali yetu imekuwa ikiwabeba sana waajiri, hasa wanaoitwa wawekezaji. Kiukweli sio wawekezaji bali ni wachukuaji, kwa sababu sisi ndio Watanzania. Hakuna hata mtu anatoka nchini mwake, labda wageni ambao wanakuja kuwekeza katika makampuni mbalimbali. Mtu anatoka katika nchi yake anakuja hapa kuwekeza katika nchi yetu, anategemea atumie askari wa Kitanzania na anachuma katika kupitia askari hao ambao anawatumia ambao ndio sisi. Lakini matokeo ni kwamba zile benefit from the company anakuwa yeye ndo anafaidika zaidi kuliko sisi.
Askari kutokana na matatizo ambayo yapo inapelekea askari wengine wanakuwa hawana uaminifu kwanza, wakikaa katika lindo la mteja wanafanya uhalifu kutokana kwamba ni kipato kidogo, unaona, na mambo kama mengine, askari kwenye swala la afya wanakufa wakiwa lindoni. Kwa hiyo athari ni nyingi kwa kweli.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.